Yes, ebana, hii ni Kiswahili TV all the way kutokea Arusha, Geneva of Africa, Arachuga, A-Town au vipi bana? Ebana, mimi naitwa Deco B na ripoti kutokea Sinoni daraja mbili au vipi? Ebana, mitaa kulikuwa kuna tukio la msiba na msiba wenyewe ulikuwa una husisho na masuala pia ya kishirikina. Kulikuwa kuna ugomvi kati ya mke mkubwa na mke mdogo. Nimeongea na aliyekuwa kaka wa marehemu na ametueleza pia mambo kibao, chanzo cha msiba, ugomvi wa mke mkubwa na mdogo umepelekeaje pia kifo cha kakake kutokea au vipi. Niko nao, nimeongea naye, karibu sana. Kumbuka hii ni Kiswahili TV na kama bado hujasubscribe, karibu sana kusubscribe. Habari za leo mzee wangu?
Salama tu.
Poleni sana kwa habari za msiba.
Asante.
Majina yako nani?
Naitwa William John.
Tumesikia kuna tukio limetokea la msiba, lakini pia wewe ni ungetueleza wewe ni nani pia katika hii familia na tukio lenyewe lilikuwa kuwaje? Karibu.
Mimi mdogo wake kwa marehemu. Tukio limetokea asubuhi nafikiri. Tumekuta tu amejifungia ndani, tukavunja mlango, tukamkuta amelala kitandani. Ndio hivyo.
Hasa chanzo cha kifo ni nini?
Alikuwa taumwi. Jana tulikuwa naye. Jioni akapeleka maziwa yake, huwa akipeleka maziwa huku ng'ambo Ngalimtedi. Akirudi anaosha madumu yake pale. Sasa huwa kuna dada moja ambaye yuko naye huko ng'ambo. Sasa akirudi kule sasa siwezi jua anarudi saa ngapi. Kwa hiyo akirudi usiku siwezi jua kwa sababu amenikuta nimelala, kwa hiyo siwezi kumuona sana aporudi. Ndio.
Katika mitaani kuna jinsi tumekia, kuna jinsi ili tukio la msiba lilihusishwa na imani za kishirikina, mke mkubwa na mdogo. Hii imekaje?
Wamegombana kwanza, mara ya kwanza huyo baba amemleta mama mmoja kule Ngalimtedi. Kamleta, kuna manyumba zake amejenga hapo barabarani.
Ambaye alikuwa mke wake au?
Alikuwa huyo alikuwa tumtambui.
Lakini alikuwa na mke.
Nafikiri. Sasa alipomleta, kamleta kama mpangaji yani. Baada ya miezi miwili kupita, sasa huyu mkubwa akawa anadai kodi ya nyumba. Kodi ya nyumba mbona haoni? Yule bwana kakaa siku mbili tatu, sasa ameona kama hii kitu imeshajulikana, akamuita baba yetu mkubwa yuko kule Lemara na shangazi yake ambaye yuko kule Loki na mama yake na mama yetu mdogo hapo, akaambia huyu ni mke wangu ambaye huyo sasa aliyomleta kule Ngalimtedi
Ni mke akamtambulisha kama mke wa pili.
Ni mke wa pili. Ndio ugomvi ulianzia hapo kwa baina ya yule mke mkubwa na huyo sasa. Ndio akagombana, yule mama akaambiwa sasa, kwa sababu hii nyumba ni huyu mwenzako ndiye ametafuta, ni bora umuondoe hapa ukamfanyaje, ukampangishie. Kamtoa. Kampeleka kule Ngalimtedi, kaenda kumpangishia kule. Ikawa tu ugomvi unatokea tu mara kwa mara, mara kwa mara hivyo hivyo. Mpaka huyu sasa ikawa afikia sehemu aachiwe ile matumizi. Kabidi aende kule ng'ambo, akaenda kutoa fujo. Huyu mke mkubwa sasa katoa fujo kule, akapasua pasua vitu vya ule mwenzake kule. Sasa huyu kakaangu sasa akaja, akamwambia umepasua pasua vitu vya watu, ngoja huyu mama atakuja kukuchukua. Yaani amchukue sasa ampeleke polisi. Na hisi yule mama sasa akaona hapa ngoja bora nifanyaje, nikimbie. Akaondoka, lakini hajaenda mbali, ameenda tu kama hapa daraja mbili, ndio akawa amepangisha sasa hapa, wanakaa na mtoto wake. Ndio hivyo sasa. Tukakutana siku moja wanaelekea Bruarizi kwa sababu wanafuataga machicha ya ng'ombe. Kakutana naye mtoni hapa amechota maji. Kuna ndoo viwili, tukamwambia shemeji, kwa nini umeondoka sasa unaacha nyumba yako hamna mtu? Akaniambia nitarudi tu shemeji. Juzi hivyo siku mbili tatu hivi akaniambia nitarudi. Nitarudi tu shemeji. Nikamwambia hapo ndo ulivyoondoka ndio umemwachia sasa Israeli nini mwanya kupeleka hizi hela zote kwa yule mama kule. Kwa hiyo wewe rudi, kwa sababu sasa wewe ukiondoka hapa hamna tena kitu cha maana kinachofanyika pale. Akasema nitarudi. Ndio hii siku mbili tatu sasa ndio jamaa kafariki.
Okay, lakini pia katika mitaani tulivyosikia kama kuondoka kwake kuna jinsi aliacha vitisho fulani, na hiyo ilipelekea hata baada ya msiba kutokea alivyorudi kama vile familia haijaweza sana kumfurahia.
Au kupendezwa na kurudi kwake akiwa anahusishwa pia, huenda akawa hakuwa mtu mzuri sana. Hii imekaaje?
Yeye
Mwanamke.
huyo mama kuna maneno alitamkaga, lakini mimi siko alitamka mbele ya mashangazi zake, lakini mimi siko nimesikiaga tu habari habari hivyo, lakini mimi sijaweka maanani kichwani sababu sijasikia mimi. Ndio hiyo.
Okay, na tukio zima la msiba na kuhusiana na utaratibu ulivyo, na tumesikia kuwa pia aliweza kufika leo hapa asubuhi, lakini familia imemfukuza mwanamke,
Yuko hapo. Hajaondoka, yuko.
lakini familia iliweza kumfukuza.
Nasikia baadhi ya dadangu na mamangu walimwambia huu ndio chanzo cha kifo cha mtoto wao, lakini yupo.
Okay, sana chanzo cha kifo kinahisiwa ni nini?
Chanzo cha kifo huwa kakaangu alikuwa na ugonjwa yule ya kuzimia. Kwa hiyo hatuwezi jua ndio hiyo ndio imemuua au
Na hamjajua pia hayo maneno mwanamke aliyokuwa amesema kuwa huenda atawaonyesha au mume wake ataona, hayana ukweli sana, na nyie pia hamna uhakika nayo,
mimi sina uhakika naye.
lakini alishawahi kutoa vitisho.
Nasikia alitoa vitisho tu baada ya shangazi yake Israeli kuja kugombana naye hapa, ndio nasikia akawa wanatoa vitisho, lakini sikusikia.
Okay, familia imelichukuliaje hilo swala pia, kwa sababu tunasikia baada ya siku chache tu kutoa vitisho ndio yametokea yaliyotokea.
Familia bado hatujakaa tu tuzungumzie hilo jambo bado.
Okay. Ni ujumbe gani ungeweza kuwaambia wanafamilia pia na majirani kulingana na swala linaloendelea kwa sasa?
Nafikiri tuzike tu kwanza, ndio tutajua baadaye tutakachofanya.
Okay, nyinyi ni wa Arusha. Inavyobainika mtu amehusika na swala kama hili, ni adhabu gani katika mila zenu na kabila lenu mtu anaweza akapewa?
Sijajua sasa, labda wazee ndio watatamka wenyewe.
Lakini zinatolewaga adhabu
Labda kwa Arusha
kwa mtu ambaye anahusishwa na labda kumuua mtu akibainika?
kibainika ni sawa, unatolewa adhabu.
Mfano adhabu gani zinatolewa?
Siwezi jua kwa sababu walimuua sio Mwarusha, ni kabila.
Okay.
Mimi
Basi tunashukuru sana. Labda utukumbushe tu majina yako.
naitwa William John.
Bwana Wile, tunashukuru sana pia tunawapa pole sana. Ni njia yetu sote, ni wote tunapita, kwa hiyo poleni sana.
Asante sana.